Tanzania inatarajia kupata heshima ya kumpokea Mfalme Mohammed wa Sita wa taifa la Morocco akiambatana na wafanyabiashara zaidi ya 1000, ambapo anatarajiwa kupokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli. James Liatu yeye ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Tamimu Adamu.
Moja ya shughuli zitakazofanywa na Mfalme Mohammed wa Sita wa taifa la Morocco katika ziara yake nchini ni pamoja na kuingia mikataba zaidi ya 10 kwenye sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, utalii pamoja na mikataba ya kibiashara. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anabainisha namna taifa litakavyonufaika na ugeni huo.
Ataenda kukutana na mwenyeji wake pale Ikulu na watakuwa na mazungumzo makubwa siku ya tarehe 24 na kusaini baadhi ya mikataba ambayo kimsingi ina tija kubwa katika taifa letu. Ifahamike ya kwamba mgeni atakapokuja atalakiwa na mwenyeji wake Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, katika viwanja vyetu vya Terminal 1, na itakuwa siku ya Jumapili jioni.
Mfalme huyo pia anatarajiwa kuweka jiwe la msingi katika msikiti wa makao makuu ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Ataenda pia katika msikiti wa BAKWATA, pale makao makuu ya BAKWATA, na pale ataenda kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa msikiti wa BAKWATA. Maana yake sasa tutakuwa na ile makao makuu yetu, lakini pia tutakuwa na msikiti wa kisasa wa BAKWATA unaoambatana pia na sehemu ya jengo pacha kwa ajili ya madrasa.
Tayari wafanyabiashara kutoka Morocco wameshawasili nchini ambapo kesho watakuwa na mkutano na wafanyabiashara.